Niwafahamishe kwamba mkoa wetu wa Katavi, kwa kutambua upungufu mkubwa wa vyumba vya madarasa kwenye shule za msingi, tuna upungufu wa vyumba takriban 3678 kwa mkoa mzima, na sisi tukaona pamoja na kwamba serikali kuu, Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wanaleta fedha kutoka kwa wafadhili au kutoka hazina, na sisi kama mkoa kupitia halmashauri zetu, kupitia wadau, kupitia wananchi, tumefanya nini katika hili? Je, tutakuwa tumekaa miaka yote tunakinga mikono tu kusubiri kuletewa? Hapana. Kwa hiyo wakati tunaandaa bajeti mpya ya mwaka wa fedha 23/24, kama mkoa na halmashauri zake tuliweza kutenga fedha ambazo zitawezesha ujenzi wa maboma 500 katika mkoa mzima katika shule zetu za msingi ili kupunguza mlundikano wa wanafunzi katika shule hizo. 500 pia tumepanga madawati 25,000 ambayo pia kwa kutumia maliasili tulizonazo tutahakikisha tunafanya utaratibu mzuri wa kupata mbao na mahitaji mengine ambayo tunaweza kuyapata kutokana na mazingira yetu kwenye halmashauri ili tuweze kutengeneza madawati ya shule za msingi yapatayo 25,000 ili kuweza kufidia upungufu ambao upo wa madawati. Nimezungumza hizo jitihada, lakini sasa nije kwenye mradi wenyewe ambao umetukusanya hapa leo, ambao ni huu mradi kwa kifupi unaitwa BOOST. Bilioni 9.807 zitakwenda kufanya mambo mbalimbali. Kwanza, kujenga shule mpya ambazo ni shule 10 katika halmashauri mbalimbali ambazo jumla yake ya fedha zilizotengwa kwa shule mpya ni bilioni 5.4. Tutakwenda kuwa na ujenzi wa madarasa mapya 135 kwa ujumla wake ambayo fedha yake itakuwa ni bilioni 3.51. Tutakwenda kujenga vyumba vya madarasa ya mfano ya elimu ya awali vyumba 10 ambayo fedha yake itakuwa ni jumla ya milioni 359 kwa mkoa mzima.
Aidha, kwa upande wake mkurugenzi wa halmashauri ya Mlele Telesia Irafai na Mwalimu Godfrey Kalulu, mkuu wa idara ya elimu ya msingi manispaa ya Mpanda, wameshukuru baada ya kuzinduliwa kwa mradi huo, huku wakisema itakwenda kuboresha mazingira ya usomaji.
Tulikuwa tuna uhaba wa vyumba vya madarasa, lakini kutokana na hii miradi ambayo imeletwa katika halmashauri yetu ya Mlele itakwenda kupunguza kwa kiasi kikubwa sana wanafunzi ambao ni wengi madarasani.
Lakini tutakuwa na vichomea taka viwili katika zile shule mpya, lakini kwa ujumla wake tuna vyumba vya madarasa 61 pamoja na matundu ya vyoo 73. Miundombinu hii itakwenda kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji.
Jumla ya shilingi bilioni 9 milioni 807 na laki 2 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi na uboreshaji wa miundombinu mbalimbali ya elimu mkoani hapa. Nikiarifu Sauti ya Katavi, mimi ni Beni Gadau wa Mpanda Radio FM.
Hakikisha unakuwa wa kwanza kulike na kushare kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, na kama bado hujasubscribe ukurasa wetu, subscribe sasa na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.